Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Oh yes, nikukumbushe tu jina langu mimi ni slimjr_255, na unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na pia unaweza ukaniita hivyo, au sio? Na back in business ni kwamba issue nzima ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya jana tumeweza kuona ambavyo alivyotiririka na kuandika ujumbe mzito katika ukurasa wake wa Instagram. So leo asubuhi tumeona kwamba kulikuwa na mambo ya kutudanganya, mara Esma na Mama Dangote wanasuka skendo na kuunganisha zile posti za asubuhi, unaweza ukaziunganisha zile dots, yani kwamba ile skendo ya Mama Diamond na Esma Platnumz kutengeneza skendo. So unganisha ile posti ya Hamisa Mobetto na hiyo hapa. Kwa sasa watu wanasema hii ni aibu kwa sababu huyo mganga ana kifua cha plastiki, balisha ona sasa kaenda kumsimulia Mama Dangote. Of course kama unaweza kukumbuka, tulimuona Mama Dangote aliposti picha fulani hivi akiwa na PC ya Apple na kuandika Mama Dangote Bisandra mtumbovu. So na katika sehemu ya comment section tukaona wakina Petit, wakina mwanadada Wema Sepetu wakicomment na kuandika na kumsifia katika picha ile pale, lakini alisema kwamba mganga yuko katika sehemu yake, au sio? So tukamwona mwanadada Esma Platnumz ameposti kitu fulani hivi kwamba hii inawezekana ni diss ya Hamisa Mobetto, au sio? Wewe mwenyewe unaweza ukachanganua, wewe nisikilize tu kwa umakini, naomba niazime masikio yako, au sio, na macho pia. Aliandika kusema, dada bora ukae kimya tu, alafu utapata dhambi kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika swala kama hili. Uogope vitu, mbona sio wenyewe tupo kimya au ndo mnatapatapa? Embu mjiulize jamani, hata Mungu hapendi, kwani yeye ndio muamuzi. Please naomba msinitungie uongo wa kijinga jinga, mlichokifanya wenyewe mnakijua na nafsi zinawasuta. Sipendi kuniingiza katika uongo wa kijinga, msijisafishe kutaka kuchafua watu. Huyo huyo mama mnaotaka awapende kutwa mnamchamba na kumtungia uongo. Naombeni mkitaka kuweka uongo wenu bora niweke mimi na sio mama yangu. Na akaandika kwamba mlichofanya mnakijua, na mwisho wa siku akaandika hashtag temporary post, na pia akasema hashtag mfamaji hawishi kutapatapa. So Esma, kama umemwelewa kitu ambacho amekimaanisha kwamba msimtumie Mama Dangote, ni bora mtumie mwenyewe Esma kuliko kumtumia mama yake mzazi. So hiyo naweza kasema ni diss, ama wadau mbalimbali wamesema ni diss mara baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kujivua gamba, au sio? So I hope wewe mwenyewe utakuwa na mawazo yako. Basi kitu cha msingi ni kudondoka katika sehemu ya comment section na kudropisha comment yako, hicho ndio kitu cha msingi zaidi, na kufollow pale Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo, au sio? You already know kugonga like kama unaungana na mimi, hicho ndio kitu ambacho pia, na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma, au sio? Kusubscribe channel yangu kama bado, hilo ndio kitu cha msingi, ama hilo ndio swala la msingi zaidi, au sio? Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Mea Maucho, yani bye.